Na leo nimejitahidi nizungumze Kiswahili fasaha kwa sababu unajua Mheshimiwa Kabudi ananiangalia na yote atakuja kuniambia wapi na wapi ulikosea kwa kuongea Kiingereza, lakini niseme mimi pia nimeimprove kweli kweli.
Ni maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani ambapo yamefanyika hapa katika ukumbi wa mikutano Ziwani, mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo wadau mbalimbali wameweza kushiriki katika maadhimisho haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah amezungumza mengi pamoja na kusema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua mchango, thamani na umuhimu wa lugha ya Kiswahili. Pia amesema kuwa taasisi mbalimbali za binafsi na taasisi za kiserikali kuweza kutumia lugha ya Kiswahili kwa ufasaha ili kuweza kuidumisha lugha ya Kiswahili.
Ndugu washiriki na wageni waalikwa, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinatambua nafasi ya Kiswahili katika kuimarisha mshikamano na amani ya taifa letu. Aidha, serikali zote mbili zitaendelea kuwekeza katika kusimamia, kuikuza na kuiendeleza lugha hii kupitia mabaraza yetu ya lugha BAKIZA na BAKITA, mifumo ya elimu, vyombo vya habari na shughuli za kiutamaduni. Napenda kutumia nafasi hii kutoa agizo kwa taasisi zote zikiwemo za serikali na binafsi kuhakikisha zinafuata maagizo ya serikali katika matumizi ya lugha ya Kiswahili kupitia mabaraza yake ya lugha ili tuweze kufikia lengo tulilojiwekea. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, nimejulishwa kuwa maadhimisho haya ya Siku ya Kiswahili Duniani yalifuatiwa na shughuli mbalimbali zikiwemo mbio za masafa marefu zilizofanyika Arusha ambazo zililenga kuimarisha afya zetu na mshikamano wetu pamoja na kutangaza vivutio vya utalii vya nchi yetu. Nimearifiwa pia kwa hapa Zanzibar kulikuwa na siku maalum ya kutembelea hoteli za kitalii kwa lengo la kuimarisha ushirikiano na kutangaza machapisho yetu ya lugha ya Kiswahili. Pia kulikuwa na siku ya matembezi ya wanafunzi na kongamano lililofanyika katika Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar. Pia siku ya mwanamke hazina pamoja na shamra shamra mbalimbali zilizofanyika hivi punde ambapo vyote vinakubaliana na kauli mbiu ya Kiswahili kwa mshikamano na amani.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili Zanzibar, Mheshimiwa Saada Saidi amezungumza mengi wakati alipokuwa akitoa salamu za baraza.
Tunasherehekea siku hii kwa sababu maalum. Kwanza, hii ni siku muhimu sana kwa taifa la Tanzania, na ndio maana siku hii vile vile ikawekwa hii lugha, kwa sababu lugha hii inazungumzwa nchi mbalimbali, lakini Tanzania iko juu zaidi. Kwa hivyo hii ni pamoja na ishara nzuri kwamba tunaithamini lugha yetu, tunailinda na tunaipenda, na tutaendelea kuifanyia kazi ili iweze kuwa lugha muhimu sana katika Umoja wa Mataifa pamoja na dunia kwa ujumla.
Kwa upande wao mawaziri Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita na Profesa Kabudi wamesisitiza juu ya matumizi ya lugha fasaha ya Kiswahili na kueleza historia fupi ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili tarehe 7 Julai.
Hii ni siku muhimu sana kwetu sisi wa Tanzania, sisi wana Afrika Mashariki, sisi wa Afrika wote, kwani tunaitumia siku hii kuienzi, kutambua na kusherehekea tunu hii adhimu na alama ya utambulisho wa Waafrika wote wanaoishi katika bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo Kiswahili sio lugha tu, bali ni nembo ya utambulisho wetu tukiwa wa Afrika. Ni urithi wa vizazi vingi, Uliofanyika kwa mwingiliano wa watu, tamaduni na biashara katika mwambao huu wa Afrika Mashariki na wale majirani zetu wote wa bahari ya Hindi. Ni lugha iliyoishi kupitia milolongo ya historia kuanzia zama za biashara mbalimbali, enzi ya miji ya Waswahili kama vile Kilwa, Mombasa, Bagamoyo, Lamu na Zanzibar hadi mapambano ya ukombozi wa Afrika. Na wengi ningependa turudie na tujiulize, kwa nini tarehe 7 Julai ndio siku ya kuadhimisha lugha ya Kiswahili duniani? Na mimi naomba nilisome lile azimio la UNESCO, kwa sababu naona kila miaka inavyokwenda msisitizo wake unapungua. Na mimi naamini kabisa Nyambari Nyangwine ataandika kitabu katika jambo hili. Azimio la UNESCO linasema, na nitanukuu, "It is proposed that 7th July, which was the day in 1954 that Tanganyika African National Union, TANU, under the late Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, first president of the United Republic of Tanzania, adopted Kiswahili as a unifying language for independence struggles to be proclaimed a World Kiswahili Language Day at the United Nations." Lazima hilo tuliseme kwa utuo. Tarehe 7 Julai imependekezwa kuwa ndio siku ya Kiswahili duniani kwa sababu siku hii mwaka 1954 chama cha Tanganyika African National Union chini ya uongozi wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilikitambua na kukichukua Kiswahili kuwa lugha ya kuwaunganisha watu wote katika mapambano yao ya uhuru, na kwa hiyo siku hii ndio iwe siku ya Kiswahili duniani.
Na leo nimejitahidi nizungumze Kiswahili fasaha kwa sababu unajua Mheshimiwa Kabudi ananiangalia na yote atakuja kuniambia wapi na wapi ulikosea kwa kuongea Kiingereza, lakini niseme mimi pia nimeimprove kweli kweli kuongea Kiswahili bila ya kuchanganya maneno ya Kiingereza mengi sana. Kwa hiyo nimeongea ya Kiingereza lakini sio mengi sana. Ukinilinganisha na Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya, mimi nitakuwa nashinda always kwamba natumia sana Kiswahili zaidi kuliko Kiingereza.
Sherehe za maadhimisho haya ya siku ya Kiswahili duniani yameanza tarehe mosi mwezi wa saba na kutamatika leo tarehe 7 mwezi wa saba hapa katika ukumbi wa mikutano Ziwani. Mimi ni Mahir Saidi, hizi ni ripoti za Leaders TV. Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.